Ikitokea umeota ndoto nyoka wanapigana, uko mahali umesimama na unashuhudia nyoka kabisa wanapigana, hiyo huashiria ushindani wa falme mbili, ufalme wa msaada kwako na ufalme unaowaza mabaya juu yako. Let's say wachawi wanakuwazia mabaya, kuna nyoka mwingine anaweza kutokea akakupa msaada, na huyu nyoka anaweza kaa ni nyoka kutoka kwenye asili ya Mungu mwenyewe au ni nyoka kutoka kwenye asili ya miungu ya kwenu. Kwa mfano, mizimu ya kwenu inaweza kukutetea kama kuna watu wabaya ambao wanakufuatilia. Sasa utajuaje hayo yote? Angalia vizuri kusoma Biblia utaona kile kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 10. Biblia anasema, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na waganga wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza zile fimbo. Hapa tunaona ni wachawi wanashindana na fimbo yenye asili ya kimungu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona nyoka wanapigana mbele yako. Pale yale mapigano sio kwa ajili yao, kuna nyoka mmoja anakutetea wewe. Utasema hilo andiko halijatosheleza. Angalia wakati hasira ya Mungu iliposhuka, Mungu aliruhusu watu wang'atwe na nyoka wa moto na watu walikufa sana. Lakini Biblia anasema akatengenezwa nyoka mwingine wa shaba akaangikwa, na kila aliyemtazama aliweza kuishi. Zingatia nyoka mwenyewe, anaweza kaa ni nyoka wa rangi ya gold, nyoka mweupe. Ukiona anapigana nyoka wa aina hiyo, inamaanisha ndiye anayekusaidia. Sasa uanze kuchambua, unaweza ukawa unajikuta unasaidiwa, lakini kumbe ni roho ya mizimu ya kwenu, labda ni babu yako ndo anakusaidia. Maana mizimu pia ina uwezo wa kumsaidia mtu, ila kuna wengine kabisa ni uweza tu wa kimungu unakuwa unamsaidia mtu. Utaniambia hapo kwenye komenti yako, ndoto yako ya nyoka ulivyoona wanapigana, walikuwa ni nyoka aina gani, rangi, ukubwa, muonekano na mazingira. Ukiweza kunielezea hapo kwenye comment, basi mimi nitakwambia kwamba ni changamoto ipi ambayo walikuwa wamekusudia na kinachokusaidia wewe ni mizimu au ni uwezo wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. Mungu wa mbinguni akubariki.